Mimi nilikuwa nimetokea soko Matora na pikipiki yangu hii kama unavyoiona, nimempakiza mke wangu huyu. Sasa nilipofika pale kwenye junction pale, kabla ya kukunja kuja hivi, nataka kwenda Mabatini, nikaona hiki kibajaji kimetokea upande wa huku kinapandisha sasa. Kwa hiyo kilipofika hapo unapoiona hii pikipiki ya askari imepaki hapa, kulikuwa kuna gari ambayo ilikuwa na yenyewe inaenda hivi. Kwa hiyo hicho kibajaji kikataka kifanye, kinataka kimuovertake yule kwa kupitia upande ule kule, unanielewa? Alipofika hapa kimemshinda, kwa sababu kilikuwa kiko mwendo kasi, kimemshinda. Baada ya kumshinda ameshindwa kukimudu, ndio kikawa tunakiona tu hicho kinamshinda. Tukabaki tunashangaa, tunaona hicho kinaruka kinaingia kule. Mimi tatizo nafikiri ni dereva alikuwa hayuko makini. Alikuwa hayuko makini, alafu kilinganisha na sehemu yenyewe ilikuwa ni sehemu ya kwenye kona hii, pasinge stahili kwamba aweze kuovertake. Ilitakiwa mwache mwenzake aendelee na safari ili na yeye aendelee au anafuata kwa utaratibu nyuma. Kwa hiyo mimi nasema hapa ni uzembe wa dereva mwenyewe ambaye alikuwa na
Babajaji simama hapo. Twende mwingize. Twende mwingize. Yaya. Twenzetu.